Shukrani sana mbea mwenzangu ambao unaendelea kutizama tena kwa mara nyingine. Mimi ni Teddy Kalubula, Mumbea number 1 wa Tanganyika. Kama ulivyoniona nipo zangu hapa kabisa, nipo ndani ya house, nimetulia, tunapunga upepo, lakini ghafla ghafla tumekutana na kumbahatika kumpata mgeni wangu ambaye niko naye leo, ambao unamuona kwa pembeni hapa. Lakini kwanza kabla ya yote nikukumbushe kitu kimoja, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu ama jiabone kwenye channel YouTube yetu na like video zetu, comment video zetu, nafikiri utakuwa unapata mengi zaidi. Na kwa hamu ya hii ndugu yangu, nimehamia upande wa gospel ambapo namuona mwanamuziki Marcosis ambaye niko naye. Kwanza moja wote nikwambie Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua waambia wenzangu, siku ya leo tuko zetu kanisani tu, ni Jumapili, wacha nikukumbushe hivyo, niko naye Marcosis. Marcosis, ni mara ya kwanza tumekupokea ndani ya Umbea Kwetu TV na ni mara ya kwanza kufanya kipindi chetu na mtu ambaye anafanya gospel, na wewe umebahatika kupata neema hiyo, na mimi pia Mbeya nimebahatika kukutana na wewe mtumishi wa Mungu. Nafikiri nitakuwa na upako mwingi ambao nitaupokea kwa siku ya leo. Na lakini ukiangalia kamera, wa Mbeya wanatamani kujua Marcosis ni nani na anafanya kazi gani zaidi.
Asante. Marcos au Marcos Paul ni mwanamuziki, nafanya muziki wa gospel ama za nyimbo za Injili. Niko Mkristo zaidi, natokea nimefunzwa muziki wa kanisa ya Kadafi, ila leo naendelea kiupekee na ninafanya muziki sio tu ndani ya jimbo ya Tanganyika, ila na nje zaidi mashariki.
Ya, kama unavyomsikia Mbeya mwenzangu, yeye ni Marcosis Paul. Paul nikifikiri ni jina la ubatizo. Ya, unajua siku hizi vijana hata tukiwa upande wa gospel yale majina ya Simba, Yanga tuyakosi. Mbeya mwenzangu. Shukrani sana Marcos, nafikiri wa Mbeya wamekusikia na wamekupata, haswa bado kijana, hata kama licha ya kuwa ucha Mungu, kuna wengine ambao wanafanya muziki wa kidunia. Nini wewe kimekusukuma mpaka ufanye muziki wa gospel?
Ndiyo inatokeana na kuamini ile ambayo tunaita kwa Kifaransa conviction. Mimi nilipokuwa kwanza nilikuzwa misingi ya kiroho, misingi ya Kikristo, na wakati nilikomaa kwa kuamini kwangu, niliamini sana kumtumikia Mungu, na niliona ni katika hiyo njia ambapo sababu situmikii tu mali za dunia, mapesa, natumikia thawabu yenye nitapata mbinguni.
Kama unavyomsikia ndugu msikilizaji, mtazamaji, vile vile wa Umbea Kwetu TV, unaambiwa kwamba yeye anatumikia kwa sababu huenda siku moja akabahatika kuona ufalme wa mbingu. Ina maana kwa wale ambao wanaimba muziki wa dunia hawawezi kuona ufalme wa mbingu,
Bon, sijasema hivyo, wanaweza wakaona ufalme wa mbingu, ila ile kazi ambayo wanaifanya sio hiyo itawatuma kuona ufalme wa mbingu, hiyo itawapa thawabu hapa duniani tu, ila kazi ambayo mimi ninaifanya inalipa hapa na mbinguni.
inalipa hapa na mbinguni.
Ndiyo.
Kwa hiyo nafikiri hawa wanaofanya muziki wa tofauti wanapata mawili matatu, lakini kunakuwa na tetezi. Tukiachana kwanza na hilo swali, nafikiri tufika Paul, sasa hivi wewe ni mwimbaji ambaye unatishia. Nikikumbuka juzi juzi tu hapa tukushuhudia ulikuwa Uvira, Bukavu, kwenye tamasha kadhaa ya mziki wa gospel. Sasa hivi una albamu ngapi za nyimbo zako?
Kwa sasa nina albamu mbili ambazo zimekwisha kutoka na kuna moja ambayo kwenye njiani itakuwa ya tatu,
Moja ambayo mbili zimeshatoka na moja inaandaliwa ije ili iko njiani.
zimeshatoka njiani.
Shukrani sana. Ngoma ambayo wewe imekutoa kibinafsi, unaona ni nyimbo gani katika nyimbo zako? Maana umeshaimba nyimbo nyingi, nimekushuhudia hata vile vile ukishirikishwa katika nyimbo nyingi, haswa nyimbo gani wewe ambayo ukikaa chini, hata zote ni za kwako, lakini kuna nyimbo ambayo ukikaa sema hapa ni kama vile nimejitoa hivi.
Wimbo ambao umenitoa zaidi ni Nia Yao, ambao nilifanyia audio Goma, nikaja nikafanya video hapa na Nelkis.
Nia Yao.
Ndio.
Kwa nini uliamua kwanza hicho kibao kiitwe tu Nia Yao?
Unauliza vizuri. Unajua tuko mu societe, bandugu watatusamee, Kiswahili hatuzoei zaidi. Tuko mu societe na nilikia comprendre que batu ba mingi hawakuwa pale kunisaidia kwenda mbele, batu ba mingi walikuwa pale kunirudisha nyuma. Alors sasa nidécouvrir vile niliamua kuimba, nikajipa moyo, nikasema hata Yusufu balimchukia zaidi, memkumchukia ndio kulimfikisha kwa malengo. Donc na mimi kunichukia yao ilinifikisha kwa malengo.
Kwa hiyo Nia Yao, kama ulivyosikia ndugu yangu, yeye alikuwa na malengo yake, lakini kuna watu ambao walikuwa kama vile wanaikalia kalia nyota ya kutokumfanya yeye haendelee. Marcos, lakini kunakuwa na tetezi, sisi ni Wambea.
Kunakuwa na tetezi kutokushiriki sana katika kanisa yako ambayo imekukuza, umezaliwa ndani. Hii ni nini zaidi kinakufanya usionekane? Sababu sisi wambea tunakuwa tunapata mengi zaidi, licha ya leo ndo tumeamua kufanya hivi, lakini inasikika wewe haushiriki tena sana katika kanisa ya CADAF. Hii ni nini zaidi?
Ndio mie si participer tena zaidi, hata leo sikwenda kwa kanisa.
Uko wapi?
Alors raison ni nini? Mkanisa yetu nilikuwa naimba kukwaya fulani, nikafikia kipindi fulani bakanitosha kule kwaya, bananipandisha kukwaya nyingine ambako mie kibinafsi sikuwa nafurahikia kuimba kule, nikaacha. Na wakati nilijikuta kanisani sifanyi huduma ya uimbaji, nikaona hakuna tena place yangu mkanisa, nikatoka. Pamoja na ile nilikuja gundua kama ile ambayo nilihitaji kufanyiziwa na mimi na upande wa kanisa, mengi sikuyafanyiziwa kama mwana wa kanisa, na hapo niliona kama hawanijali, nikaamua kujitosha kisirisiri.
Lakini kama vile wanakusikia wambea, licha ya kusema kwamba kanisa uliona kwamba wanakuzingua zaidi na hawataki kuona kukusikia, ni kama vile haukuona hawataki kukusikia wewe, ndio maana umeamua kufanya hivyo. Na sasa leo umeamua kujiweka kiivo, unafikiria kanisa ipi itakupokea? Sababu tayari wameshajua wewe ni mtu ambaye unapenda wewe usikilizwe. Sasa leo itakuwa vipi? Kanisa ipi ambayo itakupokea na ndoto yako ni kwenda kanisa gani
Ndio kwanza niseme vizuri, sijataka sana kusikilizwa, ila nahitaji kusaidiwa nami kama mwanamemba wa kanisa, ni haki yangu, na nitaenda kuile makanisa kwa mingi kwanza yenye kunihitaji, ila kanisa yoyote ambayo inamjua Mungu iko na misingi kwa Yesu ndio nitaenda.
kwa kanisa? Kibinafsi unajua tuna kanisa nyingi. Siku hizi za nyuma nyuma hapa nimeona umepost picha nyingi sana ukiwa na Jean Mukendi ambaye yeye hukusanyika ndani ya kanisa ya El Shaddai. Hatujui huenda ameshakutongoza uweze kuingia na yeye pia katika kanisa hili, sababu ni mojawapo ya kanisa ambayo huwa inasikika ikimsaidia sana michango fulani fulani. Vipi, ndoto zinahamia huko El Shaddai ambapo Jean Mukendi anapatikana au vipi?
Wao walianza niita tokea zamani, kipindi Best Gospel ngali navuma, ila sijawaza kwenda huko. Ninawaza kwenda katika kanisa la Uamsho tu ambayo sitaisema leo, ila watu wataona nitakapofanya tamasha yangu ya kwanza katika hilo kanisa.
Wow, shukrani sana waambia wenzangu, nafikiri mnamsikia huyu ni mtumishi wa Mungu kimuziki, sababu tunaposikia nyimbo vile vile tunapata huduma ya kuhubiriwa katika nyimbo. Nafikiri unamsikia Marcos Paul ambaye anaweza kueleza. Bana Marcos Paul, baada ya safari yako tuliona ukiposti picha nyingi kama nilivyowaambia hapo awali na Jean Mukendi, huenda tutegemee kitu fulani kitakuja baadaye.
Ndio mtegemee. Kwanza ninamshukuru Mungu sababu ni yangu ya kwanza kutumiwa pesa, kuitwa, kuambiwa chukua meli njoo, nakaa hotelini, nakula, nakunywa, natembea vizuri, ninafanya tamasha, nimeingia studio, na kwa sasa kuna nyimbo 4 ambazo zinakuja huko, na mwezi wa 7 Mungu akitaka nitaenda kuifanyia clip.
Kabla hujaondoka tuliona unaweza kuposti picha ukisema kabla hujaenda uliweza kusema mimi nitasindikizwa na aliyekuwa gavana wa jimbo la Tanganyika, na baada ya hapo tuliona posti ukisindikizwa naye, lakini hapo nalalamika kwamba unakosa msaada. Vipi msaada ule hujaridhika upande wa Mheshimiwa Ali bin Omari Simkinji ambaye namsalimu kwa kupita pita?
Ndio, sio kusema sijaridhika na misaada, ila watu ni wengi ambao wanatusaidia, sio tu gavana wa zamani, hata Papa Chimanga manajera ananisaidia. Na kama ninalalamika misaada ni kwa upande wa muziki, sababu kila mara tunahitaji vyombo vya muziki. Yeye ana pesa, ana vyombo vya muziki, na hivyo tulikuwa tukivihitaji kwa makanisa yetu ambako hatukupata fursa hiyo. Ni msaada tu ambao umetukosea zaidi.
Umeshaandaa show nyingi sana na vile vile albamu zako wewe unazitambulisha kwa kawaida. Mafanikio ni yapi sasa mpaka bado unalia sana?
Ndiyo mafanikio yalikuwa kwa albamu yangu ya kwanza ambayo nilifanyia uzinduzi hapo kwa Blessing Tower, ila pesa zilizoonekana zilitusaidia kutafuta statut yenye kwa notarie, kutafuta madocument ya permettre kutumika mu niveau national, na zaidi ya kukua pesa nyingi, sababu tulikuwa tunaanza na zilikuwa CD ambazo watu hawazoei leo.
Yeah.
Ndio maana kwa uzinduzi wa pili tunahitaji kuja na maflash. Pengine kwa hiyo tukifanyikiwa tutanunua vyombo ambavyo vitatutosheleza.
Ukijiangalia kwa stamina ya mziki wa sasa hivi wa gospel hapa nyumbani, kunakuwa ushindani mkubwa wa wasanii kadhaa ambao tunawafahamu. Kama wewe huwa unajiweka nafasi ya ngapi?
Mimi nadhani siwezi kusema zaidi niko nafasi gani, ila wafan au wanaotusikia na kutuona watasema, ila Kwa sasa niko mtu wa kwanza kuandaa featuring na Israel Lubunda ambayo ni msanii wa kwanza ambaye ameimba na Jose Nzita. Ninaandaa naye wimbo na nitakuwa na studio siku ya 5, na ni mtu wa kwanza kuimba na Frank Mfwaya ambaye alilance Second Chance dernièrement. Donc ningali mtu wa kwanza kuimba na watu ambao ni wa juu, na nimeimba, nimeandaa kitu na Jean Mukendi ambaye yuko Goma, na niko wa kwanza vile vile kuimba na Jean Mukendi.
Shukrani sana mbea mwenzangu, nafikiri unamsikia huyu mtumishi anavyotuachia kabisa maneno ya Mungu kupitia nyimbo, na leo tuko naye kama unavyomuona mbea mwenzangu, nafikiri wanatutizama kabisa kwa umakini, na nikukumbushe tu endelea kujisubscribe na ku like video zetu, nafikiri utakuwa unapata mengi zaidi. Marcos, kwa kumalizia, maana dakika zinakwenda na wambea ni wachoyo sana kwa kusikiliza mtu ya tayari upo na tayari unaendelea kimziki na tayari unakuwa na jiondosha ondosha kibinafsi. Msaada gani wambea wangesikia? Msaada gani unatamani uwe nao sasa hivi ambao umeukosa zaidi?
Ndio, kwanza msaada ambao tunauhitaji zaidi ni wao kutusikiliza na kutaka zaidi kufuatilia tunayoyafanya, sababu kuna muda unatumia watu line ya channel, wengine habafati, wengine habajihusishi. Tunapenda kwa watu bawe na bo, hata kama sio pesa, bawe na courage ya kujiabonner kwa chaîne yetu, kuvoir ma video yetu. En plus basi kwe pale sana kucritiquer négativement, sasa tuko naona mkalemi kuona tu mabaya ya mtu, non. Si peut-être tuko na lite ma objectif moya ku vaincre, parce que principe yangu nasema vaincre c'est une obligation. Sitasema niko mkubwa kwa Frank Israel, no, ningali mtoto mu muziki ya Tanganyika, tuko na ika ba mentor betu, mais tuko na objectif moya na Mungu atusaidie isishie hapa tuone mbingu, ila tutakapokuwa tunatangaza tamasha zaidi watu wajisikie kununua billet na kwa kuparticiper.
Shukrani sana kabisa, nikiwa na simu yangu hapa ili ni swali langu la uzushi la umbea kabisa ambalo ningetaka nilimalizie. Marcos, Mukendi ameachia nyimbo yake, lakini kuna maneno kadhaa ambayo umeandika hapa kwa nyuma hapa. Ulikuwa unamaanisha nini kumwandikia maneno haya Jean Mukendi, ambayo ilikuwa kama vile niseme kama vile ulikuwa ukizungumza kama vile kwa fumbo fulani, niseme rien ne se perd, rien ne se gagne, tout se réserve dans la nature. Kwa nini? Sababu tukikumbuka maneno haya sisi kama vile wambea, Mukendi amepitia nguzo kubwa hapa nyuma nyuma, na ukaandika maneno haya kwenye status yako ambayo niko nayo hapa, ilikuwa inamaanisha nini zaidi?
Ndio hapo kwanza nitavula malunettes niseme mzuri. Ndio maana nilisema mkalemi tuko pale kucritiquer tu négativement. Alors kama batu mtu anaanguka bo wanapiga mikono ase tulikuwa tulisema nini, tuko wapi? No. Nilipenda kukumbusha kama batu hakuna kenye kinapoteaka, hakuna kenye kinapatikanaka. Vitu vyote biko ni mnatii. Kile kenye unaweza waza leo kinapotea, kinakufa, mnafurahi, siku moja mnakuja mnakutana nacho. Na niwaambie kwamba yuko mzima. Yuko mzima. Wafaransa walisema il faut reculer pour mieux sauter. Anakuja tena kwa kishindo zaidi.
Shukrani Mbea mwenzangu ambaye unaendelea kutizama, niko na mtumishi wa Mungu mwite Marcos Paul ambaye niko naye. Bana, neno lako la mwisho kuambia ukiangalia kamera, nafikiri itakuwa vizuri zaidi.
Ndio, ninawashukuru kwa wote ambao wanatufuata, kwa wafani wote wa Umbea Kwetu. Mimi ni Marcos Paul, najua watu wengi wananifahamu hapa Kalemi, artiste bengi wananiunga mkono. Ningetaka kuomba kitu kimoja, ninaandaa tamasha kubwa ya class ambayo inakuja. Nitakuomba uwe tayari wakati tutalancer vente ya mabillets, uuze na wewe hata billet moja $5, $10, ça nous fera du.
Shukrani Mbea mwenzangu, mimi ni Mumbea namba 1 wa Tanganyika, Deluka Lubula, mtu ni Bantu. Nilikuwa zangu na mtumishi wa Mungu, huenda atanipatia mabaraka, mbona hujamaliza na maombi bana. Shukrani sana kabisa, endelea kujisubscribe kwenye channel yetu na usisahau kulike video zetu, comment video zetu. Wacha nikwambie one love.